Karibu Tuzo Online.
Sio kama wale wengine, mtu anakaa mpira ambayo hata MZARAMO nikiwa nimefungwa kitambaa na daka unafungwa. Amefanya makubwa, lakini wana wachezaji mmoja mmoja ni wazuri. Unamuona ndani pale Nixon Munganga alikuwa anakata umeme, anapiga, wanapushi. Unajua ukicheza na Simba sasa hivi jizuie, lakini unapokuwa unashambulia, sisi tukipata mpira nao ni rahisi kupeleka madhara.
Umeshinda stori mtandaoni, mpira umemalizika, watu hawajapiga kona bwana. Umeshinda lakini stori mtandaoni, mpira umemalizika, refa akapiga kipenga, mpira hujamalizika, mtu hajapiga kona.
Ile inatokea, ulishaisha kipindi kirefu, dakika zimeisha, hata kukiwa na faulo inasitishwa. Sijawahi kuona kuwa penati tu haipigwi, lakini kuhusiana na faulo, mpira kurushwa, mpira kupigwa goal kick unaishaga. Kwa hiyo hivi vitu sio vile ambavyo vimetokea leo, vinatokea hata nje ya nchi tunaviona. Kwa hiyo hiyo sio story. Kama ingekuwa penati au mwamuzi kaona mpira umeisha, penati isipigwe, hiyo ingekuwa ingeshangaza ulimwengu. Umeona? Simba hii sisi tunayotaka umfunge kwanza. Ukimfunga kama umechoma gari la jeshi utatafutwa wewe.
Kama Coastal Union.
Na ukikaa hujamfunga lakini uruhusu goli, basi utatafutwa kweli kweli. Kama hawa baada ya kuwa tumewafunga ukaona mpira unapozwa, akaingia Luemba, zikawa zinapigwa pasi za nyuma, tunarudi tunakwenda, mpira ukawa wa kawaida. Lakini kabla ya pale ilikuwa mwanje mwanje muda wote, mshike mshike ndege tunduni, yani ilikuwa ile nyumba ishapigwa ishamwagiwa petroli. Sasa kila mtu anayopita na kibiriti na gesi, wewe pita kule pita kule, mwisho wa siku ngoma ikalipuka.
Ndio.
Furaha yetu.
Kila mmoja anashinda mechi zake, utofauti alama 2. Ligi ndio inayoyoma hiyo. Wana Simba wasiwasi hamuoni kwapo,
Akiweka nyayo tunaweka nyayo, akichomoa mguu tunachomeka mguu. Mpaka iwe unajua milio ishaanza, washaanza sijui status, sijui ukiona Simba anaongoza ligi jua Ngogwe hajacheza. Hayo yamekuja hayo maneno sasa ya vibandani, vibanda umiza, kwa sababu kabla ya miezi miwili nyuma, mwezi mmoja, walikuwa wapi wasilete hayo maneno? Ligi inakwenda ukingoni, kama unasema hivyo, hiyo ndio sasa ukubwa.
lakini kweli mmeongoza ligi kwa masaa 24.
Sawa, ndo tuna nani, si tunakwenda atamaliza ile hela yake ya mabati, kila siku atanunua ya ujenzi, ile itakwisha.
Ujenzi wa nini tena huko naye?
Mbele nakwambia wata nani, lakini kila siku lazima balaa liwepo.
Wamedhamiria.
Si hakikisha anachukua, lakini ujenzi haujengwi. Elewa hilo. Akichukua hii ujenzi hakuna tena, kwa sababu sisi tutakuwa tunachukua pointi tatu kila tulomkuta. Tuna timu nzuri, ndo nakwambia ikinaniu hiyo, lakini sisi CRDB hatuachi, na nimesikia anajikata ngwala.
Wamedhamiria
Anaenda kujikatwa ngwala atoke kule asije akazalilika, maana ukiona hii Phantom ilokuwa mbele kule, maana unakaa ukimuona Elia Mpanzu anavotiririka anaingia kwenye utukufu, lakini ukimwangalia Anicet Oura anaingia kwenye utukufu, ukikaa ukimwangalia Libasse anavyofanya ile balaa. Sasa tukikutana nao wao balaa litakuwa zito. Kwa hiyo ina maana wasije wakazalilika, na wao walikuwa wanataka kidogo heshima iwepo, basi wanaenda kujitia ngwala nusu fainali.
kwamba mnawataka FA.
Si yoyote tunamtaka yoyote, na waamuzi kama kawaida watoke nje, hatutaki kwa sababu akiwekwa wa hapa akifanya ubadhirifu hatutakubali.
Nongwa si mliona walizokuja nazo kule Samuel, lakini Nongwa wao wanakuambia wazee wa Nongwa.
Sisi wala hatuna shida kule, si alitupurunyuka. Unajua ushamkamata ndege, bahati mbaya umemshika kwenye mabawa paka likachomoka karuka, alitupuruchuka kule, alikuwa tayari aondoke, katupuruchuka. Lakini umeona matendo ovu mengi machafu machafu hivi na hivi. Siku zote wanasemaga kupita milango ya nyuma sijui nini, umeona matendo machafu. Ile ndio kawaida yao, lakini baadaye wanasema oh, sisi hatutegemei nini. Umemuona pale kiti manager wao amekwenda pale anamwaga dawa wazi wazi, watu wanamuona kabisa mapumziko. Kwa hiyo ina maana sisi tunacheza boli, tuna wachezaji wazuri, tutakuja. Unadhania leo hii unakaa unamuona anatolewa Libasse, anatolewa nani, Anicet Oura, anaingia Ino Luemba.
Unashangaa bwana, hii imekuwaje hii? Unaona sasa anatolewa Yusuf Kagoma, anaingia Alassane Kante. Sasa wenzako mara unasikia katolewa Pacome, anaingia Buba Jamal. Sasa hiyo
Kwa nini Buba?
sasa si ndio yupo, kuna mwingine.
Si mchezaji lakini.
Sasa unaingiza dunduka, unatoa moto, unaingiza dunduka, hiyo timu inakuwaje? Si unairudisha chini?
Leo Ball Boys kama wanasema wameokoa hivi.
Wameokoa nini Ball Boys? Kuna aloingia uwanjani pale akapiga. Hao walikuwa wanawahofia Ball Boys. Yule mchezaji kafika kaenda kuweka nongwa kwa Ball Boys kwenda kumkunja. Ni vitu ambayo wenzake wote wakaingia, nini shida hivi na hivi. Ball Boys kafanyaje? Si walikuwa wamekaa. Wao walikuwa waendelee na vitendo vyao vya ushirikina. Ball Boys kaokoa nini? Kuna Ball Boys aloingia pale kafanya jambo baya uwanjani? Hakuna. Walikuwa wanaihofia lile taulo lao. Kitaulo kile mara kinawekwa katikati ya uwanja ya goli ndani, wakati taulo weka nje ya goli. Unaweka katikati, mpira unachezwa, maana yake nini? Kwa hiyo walikuwa wanahofia na ile kingamuzi chao pale, bwana, hichi kingamuzi cha kuokoa magoli, na kweli wameokoa. Wameokoa, usifanye mchezo.
Kipa yumo.
Tumekosa goli zaidi ya 18 19 za wazi. Mpaka Mpanzu anachanganyikiwa, hii imekuwaje? Ile ya mwisho akapiga bonge la shuti hapa na hapa, potelea mbali, huyu akidaka huyu, breki ya kwanza Mwaisela. We Chama anadakiwa penati. Aise, waliweka ukuta wale walivyoviweka vile vingamuzi vyao, vimefanya kazi.
Umekubali.
Vingamuzi haya nimekubali, vingamuzi wamemewekwa, lakini kwa ukubwa wa timu yetu na ubora na umahiri, uzoefu wa wachezaji wetu wameenda kutupa pointi tatu. Hivyo hapa tunakaa wana Simba wote mnawaona wamekaa hapa, wanauliza Mzaramo tutacheza lini? Hawajui watacheza lini, lakini ligi tena inaenda kupumzika, watu burudani inakosa, watu wanataka kuja KMC kama hivi kuja kufanya kazi.
Pressure leo ilikuwa imepanda leo.
Mimi nawaambia tu labda waje kesho kuangalia mchezo wa kuigiza.
Wewe ulikaa kweli?
Kesho tuje kuangalia mchezo wa kuigiza. Huwezi kupata mchezo kama wa leo. Hauwezi. Mara ya kwanza walivyocheza kule kwao ulikuwa mchezo kweli, ulionekana makosa ya mwamuzi ukaona vipi. Ndio maana nakwambieni uwanja utajengwa ule kweli, sera itaisha.
Una mashaka nao Mzaramo?
So, we unafanya mchezo ni
Itaisha
Mzaramo, ni kama kuna kodi unaificha hapo.
Sifichi, kurojesha lazima utumie mpunga. Ili urojeshe lazima utumie mpunga. Ndio maana ukikaa unaambiwa ngogwe bingwa, ngogwe biba, anatumia mpunga. Kwa hiyo inaweza mabati kule ya uwanja kujenga kwa greda yanaweza yakaisha.
Mzaramo, ni wazi
Ikaishia hapa hapa, lakini CRDB hatuachi. Hiyo nikwambieni, CRDB hatuachi, na yule tushajua anajitia ngwala. Alafu yule anakuja kuachiwa huku, basi mpira unakwisha. Hiyo tunaijua, kodi tushaipata.
Kama mkapambana na
CRDB anaenda kujitia ngwala, alafu yule kule yule sasa anakuja kuachiwa huku.
Ni wazi hii ndio Simba mlikuwa mnaitaka Mzaramo.
Hii ndio hii. Hii kama ingekuwa inacheza klabu bingwa sasa hivi tuko fainali. Tunaondoka hivi. Huenda hauwezi kujua, labda huenda fainali labda tunaenda kucheza wapi? Tunaenda kucheza labda Algeria au tunaenda kucheza Morocco. Tulishacheza Angola tukafanye nini? Nani aingie wa Angola bwana?
Nani Steve Barker amebadilisha nini hadi sasa? Kocha.
Kocha si umeona mapambano makubwa, wachezaji unaona fitness ya maana, lakini pasi unazoziona, unajua tumeshinda goli moja, lakini wana Simba wameenjoy soka.